Kwa kweli sisi makandarasi tunashukuru sana. Kwa niaba ya makandarasi wenzangu wote tunasema asante, na tupende kukuhakikishia kwamba kitendo cha kuweza kutenga miradi mikubwa kwa ajili ya wakandarasi wazawa kilomita 50 na kilomita 20 kwa wanawake ni jambo ambalo halijawahi kutokea katika nchi yetu. Sisi makandarasi tunasema asante sana. Tupende pia kushukuru Rais wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye kwa mapenzi makubwa mwaka jana ndani ya ukumbi huu huu aliweza kuiomba serikali kupitia clients wetu waweze kutoa miradi asilimia 30 ya pesa iwe inatekelezwa na wanawake. Tunaomba sana hilo tamko la Mheshimiwa Rais liweze kutekelezeka ili kampuni za wanawake ziweze kuinuka zaidi, ikiwa sambamba na mpango huu ambao tumetangaziwa leo. Na pia tunapenda tukuhakikishia kwamba makandarasi wazawa na makandarasi wanawake kwa pamoja kwa ujumla wetu, tukutoe hofu, tutatekeleza vizuri kabisa hiyo miradi ili tuweze kukua. Maana kama unavyotuona makandarasi wengi hapa tumechoka. Tumechoka kwa sababu tunafanya kazi, ukitoka sometimes unatoka huna hata faida. Na kwa sababu ilikuwa pia miradi inakuwa ni midogo na mafuta yamepanda, lakini unakuta watu bado wanatenda kwa bei ya chini. Tulikuwa tunaomba kuwe na ushirikiano mkubwa kati ya clients wetu, wahakikishe kwamba ili kumwezesha mkandarasi kuweza kuinuka, wasichukue wale watu wanaoandika bei chini ya asilimia 15 ya jinsi walivyoandaa au juu ya asilimia 15, ili wakandarasi wote tuweze kujaza tenda zetu vizuri. Wakandarasi mpo? Ninapenda pia nipende kushukuru Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa jinsi ambavyo umeweza kutuelezea vizuri, umeweza kutuitia watu wa mabenki, na tunaamini kabisa ya kwamba tutashirikiana vizuri na mabenki wakati ambapo tutakapokuwa tumeweza kutekelezewa hiyo mpango huu utakapotekelezwa, watatushika mkono na kuweza kutukopesha ili tuweze kutekeleza. Maana bila mkopo huwezi kwenda sana, na kwa sababu miradi hii ni mikubwa, collateral itakuwa ni shida kidogo. Tunaomba watu wa mabenki muweze kulegeza kidogo masharti ili tuweze kushirikiana kwa pamoja kukamilisha mikakati hii ambayo ni ya kutujengea uwezo na kutuinua makandarasi. Na ninaamini kabisa wahandisi wengi kama makandarasi mnavyofahamu huwa wanatuambia kwamba nikistaafu mimi siwezi kuwa mkandarasi, na waona mnateseka sana. Naamini kwa sasa tutashirikiana nao kwa pamoja. Na nipende sana pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupeni nyinyi viongozi wetu maono haya na mawazo haya na kuweza kutufikiria katika jambo hili. Mungu aendelee kuwabariki. Asanteni sana.